Mwanamke akichumbiwa hata kisimani haendi mara kwa mara, kwa mashoga zake anaacha kwenda, na tamaa yake huwa ni kukaa karibu na mashoga zake, marafiki zake. Inafika sehemu hata kwenda shamba inakuwa ngumu. Anajiona kuwa yeye ni mtu ambaye huwa afanye vitu hivyo. Sikiliza nikwambie dadangu, hapo ni kujivika ngozi ya kondoo ili hali wewe ni mbwa mwitu, chui mla watu. Unatarajia utakapoolewa na wewe ni mpenzi wa kwenda disco, mume wako utamwambia nini? Hakuna kona isiyojulikana hapa mtaani. Utakapoolewa utaacha kuitoa hiyo miguu yako. Na ndiyo maana inafika sehemu ndoa zinavunjika mapema sana, kwa sababu wakati wa uchumba walijifanya watakatifu, na wakati wa ndoa sasa umefika wakati kila mmoja anataka kuwa huru. Unasikia majibu anakwambia, mimi usinifundishe kuishi unavyotaka wewe. Mimi nimetoka kwetu, hakuna aliyekuwa ananizuia kutembea. Hakuna mtu aliyenizuia kuongea na rafiki zangu, kwenda sokoni, kwenda klabu, kwenda mahala popote. Yaani wewe tumekutana ukubwani meno 30 ndio uje unizuie? Ndoa ni ndoano. Mwambie mume wako, mwambie mchumba wako kuwa mimi kabla hujanioa, umetoa posa yako. Utambue mimi ninayajua haya na haya na napenda mambo haya na haya. Hivyo basi utakaponioa usinizuie. Utakuwa umeokoa ndoa yako na mume wako atakubali kukuoa kwa sababu anajua matatizo yako na jinsi ambavyo unapenda. Mapenzi yako ni yapi katika maisha yako. Lakini unapojikuta wewe umechumbiwa, unaacha mambo ambayo hunayafanya, unapoteza muda na ndoa inaenda kuwa ndoana, maana kelele zitaendelea kuwepo.